Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV. Kila tarehe 31 Julai Mama Kanisa hufanya kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, padre na mwanzilishi wa shirika. Inyasi wa Loyola alizaliwa mnamo tarehe 23 Oktoba mwaka 1491 huko Loyola, kaskazini mashariki mwa nchi ya Uhispania. Alizaliwa katika familia ya kifalme ya Kibaskwe na baba Bertrand na mama Maria. Baba Bertrand na mama Maria walifanikiwa kupata watoto 11, watatu wakiwa wa kike na 8 wakiwa wa kiume. Na Mtakatifu Inyasi alikuwa ni kitinda mimba ya mamaye, yaani mtoto wa mwisho. Mtakatifu Inyasi alilelewa kama kijana mtukufu mwenye uhodari na ushujaa wa kivita, na hatimaye alifanikiwa kujiunga na jeshi la kiaskari akipigana vita kwa ajili ya maadui wa nchi yake. Aidha, mnamo mwaka 1521 wakati wa vita vya Pamplona, Mtakatifu Inyasi akiwa mmoja wa askari wa Mfalme Charles wa kwanza wa Hispania, alipigwa risasi katika mguu wake na kupata jeraha lililopelekea aweze kukaa kitandani kwa muda mrefu. Angali kitandani akiuguza jeraha lake, Mtakatifu Inyasi aliomba apewe kitabu aweze kusoma, na alipewa kitabu cha maisha ya Yesu na maisha ya watakatifu. Ndivyo vilivyokuwepo wakati ule na wakati ule, kwa sababu wakati mwingi alipenda kusoma historia ya kivita na historia mbalimbali. Mtakatifu Inyasi aliposoma kitabu hicho cha maisha ya Yesu na watakatifu, aligundua ubatili na utupu wa maisha aliyokuwa akiishi, na hivyo akakubali kutafakari maisha yake kupitia maisha hayo aliyoyasoma, akibadilika kwa kufuata mfano na uhodari wa maisha ya watakatifu. Mtakatifu Inyasi alipopona, alifanya ungamo la dhambi zake, akayaacha maisha ya kijeshi, akaingia katika tafakari na sala. Akaenda katika pango la Manresa huko karibu na Barcelona, na ndipo tunapopata mafundisho yake halisi ya maisha yake pia ya kiroho. Na baada ya hapo, Mtakatifu Inyasi alisoma lugha ya Kilatini na baadaye miaka 11 akasoma falsafa na teolojia katika vyuo mbalimbali. Akiwa Paris, Ufaransa, Mtakatifu Inyasi aliweza kuwavutia vijana sita ambao pamoja nao ni watakatifu Mtakatifu Petro Faber na Mtakatifu Francisco Xavier, ambao mnamo mwaka 1532 walianzisha shirika la The Society of Jesus, yani Wajesuiti. Na mnamo mwaka 1540 Baba Mtakatifu Paulo wa Tatu aliweza kuthibitisha rasmi shirika hilo ndani ya Kanisa Katoliki. Aidha, Mtakatifu Inyasi wa Loyola aliteuliwa kuwa kiongozi wa shirika lake na akatunga katiba iliyoweza kuwaongoza. Katika katiba alisisitiza kutoa huduma ya sakramenti ya kitubio, maongozi ya kiroho na kufundisha dini mashuleni na vyuoni. Shirika hili la Wajesuiti liliweza kuenea kwa kasi sana katika miji ya Italia na baadaye kuenea kwa kasi huko Afrika, Amerika, Japani na India. Mpaka Mtakatifu Inyasi anafariki dunia, shirika lilikuwa na wanashirika wasiopungua 1000 Na nyumba zisizopungua 100. Shirika hili linazidi kuenea duniani kote likiwa na maelfu ya mapadre, watawa na walei wanaofuata karama za Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Mtakatifu Inyasi alifariki dunia tarehe 31 Julai mwaka 1556 na alitangazwa mtakatifu mwaka 1622 na Baba Mtakatifu Gregory wa 15 na kutangazwa kuwa msimamizi wa wale wanaofanya mazoezi ya kiroho na mafungo na Baba Mtakatifu Pio wa 11 mwaka 1922. Kutokana na maisha, wito na utume wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola tunajifunza mambo yafuatayo. Mosi, tafakari ya undani ya mapenzi ya Mungu. Mtakatifu Inyasi anasisitiza thamani ya maisha ya kiroho kupitia makuzi ya kiroho. Mtakatifu Inyasi anasisitiza kuwa kutenga muda ni muhimu zaidi wa kukaa na Mungu, kutafakari ili mapenzi yake yaweze kutimizwa. Katika ulimwengu huu uliojaa kelele nyingi. Mbili, kuwa na upendo mkubwa kwa kanisa. Mtakatifu Inyasi alikuwa na utii kwa Papa na kwa kanisa, na anasisitiza kuwa huduma ya kipekee na yenye upendo inapatikana ndani ya kanisa kwa kutii mamlaka ya kanisa. Katika ulimwengu huu wa sasa uliojaa ubinafsi na uhuru usio na mipaka, Mtakatifu Inyasi atufundisha kuwa waaminifu, kuwa wanyenyekevu, kuwa na upendo ili na kufuata vyema tunu za kiinjili ili tuweze kutekeleza huduma ya kanisa kikamilifu. Mwisho, kufanya kazi kwa utukufu mkuu wa Mungu. Kauli mbiu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola kwa utukufu mkuu wa Mungu, Ad Maiorem Dei Gloriam. Kauli hii inasisitiza kuwa yote tunayofanya, tunayotenda kwa ajili ya mafanikio yetu binafsi au ya jumuiya yamtukuze Mungu. Katika ulimwengu huu uliojaa mafanikio binafsi, Mtakatifu Inyasi anasisitiza kuwa yote tunayofanya, tunayoyatekeleza yalenge daishi na kutenda kana kwamba hutendi kwa nguvu zako, bali kwa yeye anayekupa nguvu na kufanikisha yote unayoyatenda. Tumsifu Yesu Kristo.